Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Naamini unaweza kusema amena nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo ni siku yangu ya mwisho hapa, acha nianze tena na kushukuru Baba Mchungaji kwa neema na kibali ambayo umetupa kuwa hapa wiki hii yote, na pia kufungua faze ya 25 jours iko kuaminika ya kipekee. Ilianguka mu jeudi de grâce na bado katuachia nao tuhudumu, tunasema asante sana. Na ninasikia kunyenyekea sana kwa hiyo kibali. Baba na mama, Mungu awabariki sana. Pia ninashukuru watumishi wote wa Mungu hapa kwa kuhudumu pamoja nasi hii wiki na pia kwa kuwa baraka kwa Kristo. Mungu awabariki sana. Nashukuru kanisa lote kwa neema kubwa ambayo Bwana ameturuhusu kuwa nao pamoja. Naamini tumebarikiwa wiki hii. Naamini tulibarikiwa wiki hii. Basi kabla sijasema kingine, acha nipeane salamu kutoka kwa mke wangu na watoto. Salamu kutoka kwa mke wangu na watoto, muzipokee na Mungu awabariki. Muzipokee na Mungu awabariki. Wale wote ambao tumekuwa tukija nao na wengine wameongezeka leo, kwa heshima tu tena nitaomba msimame ili kwamba niseme asante kwa sababu mmekuwa baraka kwa hii mkutano. Simameni wale wote ambao tumekuja nao na wengine wameongezeka. Nimeona baba yangu Katumbu pale, karibu sana. Nimeona mama mchungaji, mke wa mchungaji Rishare iko pale, Mungu awabariki. Na wengine wote ambao tumekuwa pamoja, Mungu awaongezee vipawa. Asante kwa hiyo, mnaweza kuketi. Pia salamu kutoka kwa kanisa letu pa Nairobi, wametuma salamu zao wakasema nikisimama hapa leo nisisahau kufikisha salamu zao. Hii wiki wenye tumekuwa na wao hapa imekuwa wiki ya majifunzo asubuhi na alafu jioni tunapanda viwango. Naamini tutaendelea, viwango vitaendelea kupanda. Nasema vitaendelea kupanda. Mwenye hajawahi kukuona ajitayarishe, atakuona mahali hajawahi kuwazia utakuwa. Maana yake kuna viwango Bwana atakupandisha ambavyo hakuna mwanadamu atakushusha. Kuna ngazi Bwana atakubeba ambao hakuna mwanadamu atakurudisha chini. Nikipana revision kwa wale wenye hawakukua wiki hii, ili kwamba kwa dakika chache nifunze na tuombe alafu tuondoke. Siku ya kwanza tuliongea juu ya siri iliyojificha kati ya Elisha na Eliya. Tuliongea juu ya siri iliyojificha ndani ya Elisha na Eliya, na tukagundua ya kwamba hakuna urithi ambao mtu anaweza patia mtoto wa jirani. Bwana asifiwe. Hata kama unampendaka, kama ni mtoto wa jirani hauwezi murithisha. Kila mtu anarithishaga. Sasa nikauliza hapa, utangoja mpaka siku gani ndio ukonvaincre baba yako kama na wewe unaweza rithi? Maana yake babako yuko na kuangalia na kutana, ndio unaona ni mtoto, lakini vyenye anabeba ndani yako vinaweza kukuumiza, maana yake unakataa kupanuka na kukubali. Sasa Bwana atupatie neema, warithi wazaliwe Sinai. Watu ambao watarithi vipawa vya Mungu vyenye vinafanya kazi kwa hii madhabahu, alafu wakiachiliwa waachiliwe kama risasi. Haleluya. Nani yuko hapa anasema mimi ni mrithi?
Waliorithi vipawa vya watu wa Mungu walienda mbali sana. Waliogundua vile ambavyo baba zao wanabeba na wakaanza kuvifuata kwa nguvu, wakanyenyekea katika magumu, wakanyenyekea katika shida, ili kwamba siku moja vyenye baba yao wako navyo vije juu yao. Walienda mbali. Uliza mwenzako, unavitafutaga kweli? Tukaendelea siku ya pili tukagundua ya kwamba vipawa ukiviprovoke vinaambukianaga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta mtu, nilisema ni laana, kama Sinai ndio kunaweza kuwa watu wenye watakuwa wanaombewa na wanakosa majibu, kwa sababu vyote vyenye Mungu aliandaliaga Sinai viko hapa. Majibu ya maombi yako iko hapa. Kenye unatafutaga kiko hapa. Bwana akufungue macho ujue kutafuta, kuprovoke mafuta ya Mungu ili kwamba ikuwe inakuangukia. Kama unanisikia sema amen. Na tulipoanza kuangalia tukagundua kilichofanya Yusufu mfalme katika nchi ya Misri ni kwa sababu mwenye alipanaga wazo ya kumuuzisha anaitwa Yuda, na Yuda alikuwa anabeba taji ya ufalme. Maana yake mfalme akikutuma ni sharti ufalme ukufuate. Haleluya. Tukagundua pia ya kwamba kwa sababu Yuda ni yeye aliokoa Yusufu kutoka kwa shimo, siku moja watoto wa Yuda walijikuta kwa shimo mbele ya mfalme Nebukadneza, na walipojikuta mbele ya mfalme Nebukadneza akawaambia, msiponipea tafsiri ya ndoto nitawaua. Kwa sababu baba yao aliokoaga mtu wa ndoto, ilibidi neema ya ndoto ije juu yao. Danieli akapana tafsiri ya ndoto kwa sababu vipawa huangukiana. Si tuliongea hiyo? Tulisema tena ya kwamba ikiwa unataka Mungu akusaidie, ingia katika jamii ya wale ambao Mungu anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Kubali identite yako ijulikane Sinai vizuri, kwa sababu identite yako ndiyo itaongelea miaka mingi yenye inakuja. Tuligundua ya kwamba kilichompatia Joshua nguvu ya kusimamisha jua na mwezi ni kwa sababu alikuwa na identite ya mtu ambaye anaitwa Yusufu. Joshua alikuwa mtoto wa Nuni, na Nuni alikuwa mtoto wa familia ya Efraimu, na Efraimu ni wa kizazi cha Yusufu. Kwa hivyo alikuwa na identite ya Yusufu ndani yake, ambaye siku moja aliota jua na mwezi vikimuinamia. Kwa hivyo kama unataka siku moja usipigane vita zingine, kuja tu ujiasosie kwa baba yako wa kiroho. Vita zenye alishapigana hautazipiganaga, na vitu vyenye vilishamuinamia una uwezo juu yavyo. Haleluya. Kisha kwa siku ya mwisho ya kufuata tukaangalia aina mbili za Wakristo wazuri. Tukaona Wakristo wanaoitwa Rutu, Wakristo ambao wanasema Mungu wa Sinai atakuwa Mungu wangu, mahali Sinai itafikia ndio mahali nitafikia, mahali wataenda itakuwa pale ndio nitaenda, taifa lao litakuwa langu. Maana yake ni watu ambao hawakufuati kwa sababu una vitu, lakini kwa sababu wanaapa watatembea na wewe. Mungu awainue wale Wakristo hapa. Na tukagundua Mkristo mwingine anaitwa Bezaleli. Tulisema Bezaleli ni Mkristo wa aina gani? Wanafunzi wazuri walikuwa hapa. Amen. Tupatie Mungu makofi juu ya huyu Bezaleli hapa. Bezaleli ni Mkristo ambaye hajaonyeshwa maono na Mungu, lakini kazi yake kutimiza maono yenye Mungu ameonyesha watumishi wake. Haleluya. Yeye mwenyewe hajaonyeshwa maono, lakini Kwaya wa baba wanaimba. Wakiwa wanaimba naangalia mchungaji. Kwa roho yangu niko naambia mchungaji, hawa wanaimba mzuri lakini wakivala uniform watakuwa korale ya bien. Surprise na tupiga mie naye hapa. Wakikuwa wanashuka tu hivi. Mungu akupatie neema usiko na ratema occasion. Mungu akupatie neema usiko na ratema occasion. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Baada ya pale tukaangalia kuhusu Sauli na Samueli, tukakuja kugundua ya kwamba Samueli alikuwa kifungua macho ya Sauli, na pia yeye ndiye alikuwa kifunga macho ya Sauli. Maana yake Samueli ndiye aliinua Sauli kwa ufalme, na wakati Sauli alipoanza kupingana na Mungu wa Samueli, Samueli akamshusha. Mungu akupe neema. Mafuta ya hii madhabahu ikuwe inakupandisha tu. Nasema ikuwe inakupandisha tu. Na ikikupandisha shusha mabega. Unasema unashusha, ukiinua mabega ile ile yenye ilikupandisha inaweza. Mungu akupe neema. Usiwahi kuwa na kiburi kupitia wenye walikuinua. Mungu akitumia mtu kukupandisha, ana uwezo ya kukushusha. Haleluya. Haleluya. Hamuna vya miaka ama vya age, ni vya power. Nasema ni vya hamuna vya miaka, sema huu ni petit. Mukartie Petro ni grake na Yesu. Tukikuwa mukartie Petro ni grake na Yesu, lakini tukirudia mu ministeri ni mtoto wake. Haleluya. Hamuna mo grand Petro, grand Petro. Petro, kama hautakubali nikuoshe miguu, toka mlango. Baba nioshe mwili mzima. Ni petit. Bwana akupe neema, usivitie amo vya age, usivitie amo vya miaka. Uelewe kwenye nguvu za Mungu zinatokeaga kukutendea. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Alafu siku ya mwisho asubuhi, ndio siku ya tano, tukaanza somo ambayo tutamalizia leo, ambayo inasema kutoka kwa ahadi kwenda kwa agano. Siri ya kukutoa kwa ahadi ili kwamba uanguke kwa agano. Na tukasema ahadi ni maneno ya Mungu ambayo anayasema ama kwa watumishi wake ama kwa neno lake, anayakiri kwako, na yeye mwenyewe ndiye iko na muda ya kuitimiza. Lakini agano ni patano kati yako wewe na Mungu ambayo Mungu anaheshimu na anaifuata jinsi mlivyopatana. Sasa Bwana akupe neema leo hii. Watoto wa Sinai wahame kutoka kwa ngazi ya ahadi waende kwa ngazi ya agano. Bwana ainue watu hapa ambao wakisimama, Mungu anasema nina agano na huyu mtu, hakuna lolote linaweza kufanyika kinyume chake. Inua mkono wako sema, "Ee Bwana Yesu, nipeleke leo kwa ngazi za agano." Sema, "Ee Bwana Yesu, nipeleke viwango vingine kwa ngazi ya agano." Simama kwa miguu yako tusome neno la Mungu.
Hallelujah.
Nimefanya revision ya bien. Tena wiki ya kesho ukose, tutakufanyia ingine revision dimanche. Msomaji wetu asome kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura yake 10. Mhubiri 10.
Mstari wa 5 hadi wa 8.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura 10 mstari wa 5 hadi wa 8.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Liko baa nililoliona chini ya jua, baa
Liko hiyo balaa ni balaa. Pia kuna kosa ama makosa niliyoiona chini ya jua.
nalo ni kama kosa litakalo kwake yeye atakaye walaye.
Ile Kiswahili yako kama ulitosha wapi leo ni ya nguvu. Iko zaidi, haiko hata Zanzibar ile sasa ni Zanzibar.
Zanzibar.
Soma baba tena, rudia.
Tunarudilia baba. Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye.
Unasikia hiyo? Kuna balaa niliyoiona chini ya jua, nayo ni kosa niliyoiona juu ya wale wanaotawala.
Ya kuwa
Ya kuwa hiyo kosa hii sasa,
upumbavu huwekwa mahali pa juu sana,
wapumbavu walishainuliwa sana,
nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
na wenye wanafaa kuheshimika walishashushwa sana.
Mimi nimeona watumwa
Nimeona watumwa wakikalishwa juu ya farasi,
wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu
na wenye wanafaa kuketia farasi wanatembelea miguu,
juu ya nchi kama watumwa.
wanatembelea miguu kama watumwa.
8.
8.
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma.
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma
Ni neno la Bwana.
nyoka atamuuma. Amen.
Amen.
Tunaweza kuketi. Nimeona balaa chini ya jua, na hiyo balaa ni makosa ya wenye kuongoza na wenye uongozi ama waliopewa ukuu. Walileta kosa moja, ni kwamba waliwainua wapumbavu wakawashusha wenye hekima, na pia watumwa wakaketishwa juu ya farasi, na wenyewe wanafaa kuketia ba prince na ba presence bakatembezwa na miguu. Njoo balaa yenye waongozi wa dunia walituletea. Na Bwana ananituma nije nikuambie, tusipobadilisha viwango vyetu vya huduma, tutatembea pia na sisi kwa hiyo hiyo balaa, kwa sababu ni ya waongozi wametuletea. Maana yake mtoto wa Mungu, dawa ya moto. Tusipofunguka macho, tutakutana na vitu ambavyo kuvibadilisha haitawezekana. Hii andiko unapoisoma inamaanisha nini? Katika dunia hii waliookoka wanafaa kutawala na wasiookoka watembee chini, lakini karte imegeuzwa, waokovu ndio wanaenda juu na wenye wokovu wamerudishwa chini. Bwana atabadilisha leo. Nasema Sinai itabadilika. Nasema Sinai itabadilika. Nasema hii mji wa Panzi karte itabadilika. Nasema Bukavu karte itabadilika. Acha waliookoka watawale na wale wasiomjua Mungu warejeshwe chini. Hiyo balaa inaingiaga hata mkanisa. Wavivuruga banainuaga vichwa sana, lakini haiko hata mkanisa tu. Mwishamenya kiembe.
Nitavuna. Haleluya. Watoto wa Mungu, Bwana amenituma niwaambie, kinachofanya balaa hiyo kuingia duniani ni kwa sababu watu walitembea bila kuingia kwa agano. Na yeyote asiye kwa agano, dunia umkula. Yeyote asiye kwa agano, dunia umtafuna. Yeyote aliyejiweka tu na maneno, anatembeaga tu, napokea, napokea, napokea. Utabakia uko unasema unapokea, na dunia iko na kutafuna. Njoo unabakia mtu wa maistware. Mungu atanitendeaga, Mungu atanitendeaga. Na swali ni hii, je, Mungu haiko anatenda? Nini yenye inafanya haujafikiwa? Tikiza jirani yako mwambie, ingia kwa agano. Kinachofanya watu hawajapata majibu ya maombi na wameomba ya kutosha, walikosa ufunuo wa kufanya agano na Mungu. Walikosa ufunuo wa kujua ya kwamba kuliinuka majitu ya nguvu katika Biblia, lakini Mungu hakuwaibadilisha jina yake kuitwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, ijapokuwa wengine wakubwa waliinukaga. Kwa nini? Kwa sababu anabaki Mungu wa agano. Nilifanyaga agano na Abrahamu, as long as tanke batoto biko wanazaliwa ni ba Abrahamu, batakuwa wanaitwa mjina ya Abrahamu. Na niliambiaga Abrahamu, kizazi chote duniani kitabarikiwa kumpitia. Niliwaambia hakuna Mungu wangu Sinai kama haiko Mungu wa baba yenu. Nirudie tena, hakuna Mungu wa Akso kwa hii madhabahu kama haiko Mungu wa baba yenu. Maana yake hakuna Mungu nilileta hapa. Nasema tena, hakuna Mungu nilileta hapa. Anayefanya mambo na mimi hapa ni Mungu wa hii madhabahu. Maana yake hapa kuna Mungu mzima, na ndio kwa maana amekubaliana na mimi. Kuna madhabahu ninasimamaga ndani hivi, ninasema pendo la Mungu Baba. Nasikia hapa nisipoangalia nime batalogota hivi viko 4 juu. Hatutembeanage Mungu, tunakutanaga Mungu wa mahali. Nasema tunakutanaga Mungu wa mahali, na ndio kwa maana akikutana na yeye tunabeba, anafanya kazi mahali, kwa sababu Mungu wa Sinai anakuaga hapa, na nitatoka leo, kesho tena atatenda hapa. Manake hanihitaji mimi ili atende, atatenda kwa sababu ni Mungu wa haya madhabahu. Shida uko nayo, mgeni akifika, huyu ndio analeta Mungu, huyu ndio analeta, anamtosha wapi? Mungu wa Akso iko nafanya kazi Nairobi saa hizi. Ingia kwa mtandao uandike tu pale BMI uone iko nafanya kazi. Sijali mwenye atahubiri leo, Mungu wangu atamtumia pale, kwa sababu madhabahu yale yanabeba nguvu zangu. Ikifika saa ya kutoa, ndio tena unaanza nifatafata, Baba ulinibariki, Baba ulinibariki. Usiniletee hazo, haziko zangu. Mungu yeye anakufanyia iko hapa. Nasema iko hapa. Mie tu niko sauti, nimesimama muviato ya mtumishi mwenye Mungu alishaweka hapa. Tabidi tufunze watu kitu hapa. Na ndio maana baraka mko mnazikosa. Kwa sababu unapokuja kwangu ukiconnect nipatia nazitia mfuko. Sasa ninaenda omba, ninaanza taja watu ya majina ya Angle. Remember, remember, remember wewe sasa. Uliza mwenzako unapiga maswata sana. Atoke zitie mfuko yangu sana omba. Kuko mwenye ananipatiaga hazo kila siku. Kuko mwenye wanazitoaga. Ndio Dangani, sitakukumbuka. Niko na wengine mimi niko nao mzigo, mimi nawabeba usiku. Siwezi kuongeza, bebesha babako. Oh, mon père spirituel. Mimi siko babako, sitakuwa babako hata siku moja. Babako. Kila mtoto iko na urithi. Sina yako, unanifuatia nini? Unanifuatia nini? Ama unatafuta nyang'anya huyu yake? Ema? Ukosefu wa majibu ya maombi ni kwa sababu hatukujua tutaingia kwa agano na Mungu wa nani. Kila mtu akisema Mungu unamfanya Mungu wako. Hapana. Hapana. Mungu anatembeaga na specific objective. Anakuwa na objective zenye ziko très spécifié. Anajua ya kwamba hawa ninawakutanaga mahali fulani na ninawakutanaga hivi na ninawatumiaga hivi, bakivitosha pale babibebe mahali pengine havitafanya. Na ndio kwa maana niliwaambia msiigeige vyenye mnakutana kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Msiigeige vyenye mnakutana kule nje, na msitafute vyenye mnafanyaga hapa muvione kwa wengine, havitakuwaga. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Msiigeige watoto ya Mungu. Niliwaambia kuna yenye inatuunganisha shibote inaitwaga doctrine, lakini kuna yenye inatutenganisha shibote inaitwaga instruction. Mungu akiwainstruire awaambie mtembee hivi hivi hivi, tembeeni vile. Hiyo agano ni ya Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngazi zako za maisha zitaanza kupanda kufuatana na agano ulio ndani na Mungu. Nasema kufuatana na agano ulio nao na Mungu. Sio ahadi za Mungu kwa hii madhabahu, lakini agano iliyo kwa madhabahu hii, kama uko ndani yake ndio utaona majibu. Sijui kama niko nahubiria mtu kitu hapa. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Bwana kutoe watu ya kupokea pokea mahadi. Napokea, unapokea nini? Komaa uelewe ya kwamba majibu ya maombi yanakujaga kufatana na agano yako wewe na Mungu wa mahali. Sifa kwa Mungu. Nasema sifa kwa Mungu. Nasema sifa kwa Mungu. Kwa nini Eliya hakusimama tu aseme ninaamurisha moto shuka Baali? Kwa hiyo madhabahu ya Baali nionyeshe kama madhabahu ni madhabahu tu, moto shuka. Lakini Biblia inasema akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imeharibika, akatia mawe 12. Alafu ndio akawapatia ruhusa. Akishajua nimetia mawe 12 ambayo ni representation ya kabila 12 za Israeli. Manake niko natembelea katika Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Manake pale nilishaingia kwa agano. Sasa ndio akawaambia mnaweza sasa fungua mifereji, kwa sababu vyote vingine mtafungua havina tena nguvu. Nilishaingia muagano ya Baba, maana yake moto itashuka, mupende musipende. Haikuwa ya kukimbilia tu. Naamuru, naamuru, naamuru. Utaamuru itakupiga kofi. Ndio utajua kuamuru yako inakuwa hai. Pepo toka, sitoki, na nikitoka na kuingia. C'est biblique. Batoto ya makuhani wakaenda wakakutana mtu wa mapepo kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, wakaanza sema tunakuamuru wewe pepo, toka pepo, toka kwa jina ya Paulo na utoke kwa jina la Yesu. Wa mapepo akasimama akamwambia, bwana, muvene kwa akabarekipere.
Naye tunamjua. Nyie sasa. Mungu akuingize kwa agano leo. Nasema Mungu akuingize kwa agano leo. Nasema Mungu akuingize kwa agano leo. Nilikwambia alikuwa ya kujifanya. Fika kwangu utajua watoto yangu na venye ninajifanyaga naita watoto. Ukiangalia tu mtoto wako hivi unaona hii pua hii ya Waakso. Na nyinyi ndio wanani wakajifanya. Unajua Petro na unajua Yesu. Akamwambia kwa juu hamjijue, tawajulisha nyinyi ndio wanani. Jido. Rarua manguo. Biblia inasema ukakimbia bila manguo. Ndio shida ya kujiingiza ingiza kwa juu. Ulisikia yuko wanasema jina fulani na wewe ukaiparamia. Haiko vya kuparamia, ni vya agano. Mtu aseme nifunze kitu wewe Bwana Yesu. Havikuwa vya kuparamia, ni vya agano. Kuna mtu tu akisimama, pepo inamwangalia hivi, inaona huyu ni mtoto wa Mazingo. Pepo inajua mfamilia yao huyu hatupiganake nao. Ndio unaona pepo inakimbia, unadhania sema ushakuwa na nguvu. Ni vya familia. Unaniuliza nini? Acha nikwambie, soma Biblia yako. Wakati Daudi alikuwa anapigana na Goliati, Biblia inasema Daudi aliposimama mbele ya Goliati, Goliati akamwangalia hivi, akamuuliza, kwa nini we kijana unanijia na mafimbo? Ukisoma Mfransa ama Mwangle utaipata. Anauliza, kwa nini unanikujia na mafimbo? Iko na S mwisho. Kwa nini? Kwa sababu Daudi hakuwa anasimama kama yeye. Kumbuka swali ya Daudi kwa Goliati ilikuwa ni nani huyu mtu asiye tairiwa ambaye anapigana na watoto wa Mungu? Kwa nini asiye tairiwa? Kwa sababu kutairiwa ndio ilikuwa kode ya kuingia kwa agano ya Abrahamu. Maana yake ukitairiwa huko kwa agano ya Abrahamu. Sasa Daudi alikuwa anapigana naye kwa ngazi ya agano. Najua nauliza, kwa nini unanikujia na mafimbo? Maana yake kwa mkono ya Daudi aliona fimbo ya Daudi, aliona fimbo ya Musa, aliona fimbo ya Isaka, aliona fimbo ya Yakobo, aliona fimbo ya Abrahamu, akasema upeti atanimaliza. Akinipiga ya nani ataanza naye? Haleluya. Haleluya. Na Daudi akamrevense, akamdistraire na agano ya Abrahamu, agano ya Yakobo, agano ya Isaka, agano ya Musa, anamrevense. Kumbe Daudi ndo mzazi wa kwanza watasema baba ya Yesu, manake Yesu ni mwana wa Daudi. Kwa anamrevense na agano za wote, akamrekiperea agano ya Yesu. Jiwe kuu la pembeni. Nasema jiwe kuu la pembeni. Nasema jiwe kuu la pembeni. Nasema jiwe kuu la pembeni. Alipoinua akaiachilia, ikamupiga Goliati. Maana inaitwa fufu la kichwa, maana yake kwa Kigiriki Golgotha. Sijui kama kuko mtu ananisikia hapa. Maana yake ilikuwa ufunuo ya kwamba hizi agano zote zikiingia ndani ya Kristo zinabomoa shetani. Leo ninakuja kumtangazia mtu, Bwana akutoe kwa Wakristo wanaotembea na ahadi walizozisikia, waingie kwa agano. Ingia kwa agano. Na nilisema agano hufanywa je? Agano ni patano kati ya watu. Mtu wa kwanza ni mtu mnyonge lakini mwaminifu. Na mtu wa pili ni mtu mwenye nguvu. Inatosha. Haleluya. Mnyonge anasema mimi na mnyonge wangu. Kaka, kuja nikutumie kwa mfano. Bwana niruhusu tu nikuruhusu upande kwa madhabahu leo. Panda baba. Inabidi watu muombe mshemasi juu tuko tunajua leo Kuja. Kuja. Kimbia kaka, kuja. Nataka kufunza mtu kitu hapa alafu niwaombee. Simama hapa. Mungu akuingize mwi agano leo. Huyu gra anakuja anaambia huyu, ninataka nipite hapa. Alafu huyu anamwambia Peti, na kuponda hauna bahati na hauna hata tabia, na kuponda mpaka nikupotezea mikono yangu. Huyu Peti anamwambia gra, niache nipite. Gra anamwambia hapana. Peti ni mnyonge, anageuka anarudia huko. Anaambia huyu, kuko bione nataka nilikuwa nakufanyia maisha yako. Uviseme vyote. Juu mie vyenye niko nao besoin. Sina probleme ingine, niko tuna besoin nipite pale. Sasa mimi nakuwa mwaminifu kwa vyote vya unataka. Niko naongea na mtu hapa. Nakuwa mwaminifu kwa vyote vya unataka. Kwa utanituma naenda. Vyo utaniambia na vifanya. Lakini unisaidie tu. Kila mnakuwa nakutana naye wa vile unanipitisha. Alafu Gra anamwambia tuingie agano. Banaagana. Huyu anamwambia mie na unyonge wangu nabakia mwaminifu, na wewe na hii kilali yako utabakia force yangu. Sijui kama niko naongea na mtu wa Sinai hapa. Sijui kama niko naongea na mtu wa Sinai hapa. Wewe na unyonge wako unakuja unaambia baba yako, Mungu wako akuwe Mungu wangu, nguvu za baba yako wa mbinguni ziwe zangu. Wewe ukuwa unanivukisha na vyenye Mungu wako ananiambia nifanye, na mimi nakuwa navifanya. Vya Mungu wako anasema niingia, nakuwa naviingia. Njoo kuanza maisha ya agano. Haiko vya Mkristo tu tunakuwa mapana. Majibu yako yataanza toka siku ufunuo wa neno la Mungu linakuja kwako. Sasa huyu babako anakuleta, si Mungu wake njoo wako, nguvu zake njoo zako, ndio mnavene sasa. Sasa ukrato tagete mwenye anakuya, ndio anaanza uliza, ulikuwa unasema utapita? Ulikuwa unasema utapita hapa. Vraiment hata uwasalimie kule kwenye Mungu aweke mtu kwa agano hapa. Nasema Mungu aweke mtu kwa agano hapa. Nasema mtu afunuliwe aingie kwa agano. Nasema mtu afunuliwe aingie kwa agano. Nasema Bwana akupe neema. Hapa upeti anaweza kurevense. Anakupiga piga makofi. Sotola. Fungula. Unataka mtrande uibebe mkono. Nguvu ya agano. Nasema nguvu ya agano. Bwana akupe ufunuo uelewe ya kwamba hakuna kutawala kwa hii dunia bila kuko herere yenye dunia na matawala yake balishafanya. Iko na tandanza ya kuinua benda wazimu kushindia wenye biko na hekima. Kenye kinakupatia na wewe nafasi mubale biko wanainuka ni agano ya wenye biko na uweza ya kutawala dunia. Huyo dada anatoa ushuhuda hapa, anasema Mardi wakanipigia simu. Awapigianake simu mwa hii dunia. Mwa hii dunia ni makope. Inahitaji ujue nani anakupatia couverture ndio na wewe bakupigie simu. Maana yake kama hakuna agano juu ya mtu, hakuna wanaweza kuita. Tandazi ya dunia ni ya kushusha wengine wanafaa kuinuka. Ndio Biblia inasema bajinga ndio wanaikalia mafarasi, ili kwamba na wao ufikie farasi. Jitobolee njia ya power.
Sijui kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na kanisa hapa. Sijui kama naongea na Mkristo hapa aliye na masikio ya kiroho ataelewa lile Bwana anataka uelewe, ya kwamba unyonge wako uko na suluhisho, mahitaji yako iko na suluhisho. Mungu alishawapangia suluhisho hapa. Jifunze kufanya agano na venye Mungu aliletaka. Karuboshkata rahidoshkatosiba. Oh. Oh. Agano, agano. Sasa kazi ya agano, mahali nguvu ya agano inakuwaga. Ahadi ni maneno tu, lakini agano ni sharti kuwe na sinye yenye inawekwa katikati ya huyu na huyu. Turudie pale kwa mlikuwa mnasimama. Na wewe simama hapa kwako, kwa watakupigia leo. Utakimbia? Tengeneza tu kwa mwikomba. Mwaikomba. Na uangalie kingine kinaonekana kwa mlango pale. Mwaikomba. Ni kukimbia tu. Huyu tu ndio mwiko anavimbisha huyu kichwa. Huyu yeye peke ni jina ya mshingo. Lakini bakikuwa na huyu, huyu hana hata haki ya kuongea. Akuwe tu. Akuwe hana haki ya kuongea, presence yake huyu. Na hata huyu akimwachilia asimshike, peti ya juu mwenye anasimama nyuma yake. Peti ya juu. Lakini huyu mweko mbele iko na waona wote. Iko na waona wote. Peti anamwambia utanipatia nyama hai. Sasa unaangalia hii sura, peti kwa anadhania yeye ndio mweko anaonekana. Unasema uwasalimie. Kumbe kwa kanenda kanajitaka. Ninapiga baba. Kumbe kuna kuaga baba nyuma yake. Nasema kumbe kuna kwa baba nyuma yake. Nasema kumbe kuna kuaga baba nyuma yake. Banaume ya Samaria balisumbua mwanamke Msamaria kwa miaka, wakimuingiza kwa dhambi. Siku alikutanaga na mwanaume mmoja, akarudia Samaria akawaambia, mkuje sasa niwaoneshe mwanaume. Enda soma Biblia yako, anaambia watu wa Samaria, kujeni niwaonyeshe. Baada ya wewe kuingia kwa agano, wote walikuwa wanajiaminia ni wanaume, wataona mwanaume mwingine kwa maisha yako, wataona nguvu zingine zenye haziko za kawaida, wataona uwezo mwingine ambao hauko. Haleluya, haleluya. Sasa agano haifanyikaki sawa na ahadi, kwa sababu huyu naye iko na ahadi, lakini hana wa kufanya naye. Iko naye na ahadi kwamba nitakuwa nguvu, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, lakini wa kufanya naye. Simba haiwezi uwa buffalo, lakini yenye naiwezeaga hapo inazishitulaga moya yenye itaenda yo peke, banaifata na nguvu yake bataipigia kule. Mungu akupe neema, ukuwe na akili ya kujirudisha kwa madhabahu, sio ya kujitoa kwa madhabahu. Sasa ili kwamba huyu akuwe mwaminifu kwa nguvu zake juu yako, ni sharti wewe ukuwe mwaminifu vyenye unamwaidia. Njoo nguvu ya agano sasa. Nguvu ya agano inakuwaga hivi. Mungu anakuambia vyote vinakuwa nakuitisha, unanipa, na kote kwenye naona nataka kufika ninakufikisha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa kwenye Vinakuwaga nguvu. Hakuna agano duniani unafanyaga direct. Inakuwaga inajifichikia mu madhabahu yenye na kutumikia. Naongea na mtu hapa. Niongee na mtu hapa. Kuna mtu mwenye anaacha majibu hapa. Anaenda itafutia buhoro. Uchumba wa maombi ya Abdoulaye Budas kutoka Burkina Faso. Na anaacha majibu. Sasa anatoka kule kwa Abdoulaye, Abdoulaye anamfunga kumfunga, anarudia hapa tena anaanza zero. Tu mnakuwa mnajiuliza mbona Mungu iko saa jibu yake maombi ya huyu. Anaendaga anarudia zero tena anaanza. Sana karibia kumajibu, anaenda tena tafuta mwingine wa kule Burkina. Na anamrudisha tena. Uliza mwenzako utarudia zero mara ngapi? Utarudia zero mara ngapi? Bwana kuingize kwa agano leo. Nasema Bwana kuingize kwa agano leo. Sasa huyu akikuwa na gohola, huyu akikuwa na gohola anasema nataka lare. Upete anapana lare rali rali bila kuuliza. Kwa juu sasa tuna atamwambia nitoshe huyu munjia. Haiko tena probleme yake. Mafiere yote mtakuwa mnaona hapo huyu ni ya huyu. Lakini vyote vya huyu anakomandaka huyu. Ndio watu wanakuwa wanasema huyu ni esclave wa huyu. Lakini mbele ya watu huyu ni klapomba. Kuko wataelewa kesho. Kuko wataelewa sana ishaenda. Unajua wale kuko wenye hawajui sema haleluya amen. Wanasemaga mkatikati ya wiki. Unakutana tu mtu barabara anasema amen. Kumbe ni ya dimanche. Sasa beti yangu. Siku tuliingiaga muagano na Mungu, ndio kwenye alituwezeaka. Anakupondaga watu wote wanaanza kuwa wanakuita mwa kanisa, wanaanza kuwa wanakuita wewe ndio mtumwa wa mtu fulani, wanaanza kuwa wanasema huyu alishakuwa duru. Lakini muulimwengu sasa ule mwenye alishakuwa duru quelque part, mnakuwa mnamuona iko na toboa, iko na panda, iko na panda. Mnakuwa mnajiuliza anapandaga eh? Alijuaga kwa kukuia duru na kwa kukuia maele. Siku moja wananiita niende nifanye ouverture ya projet fulani ya gouvernement. Nikaenda nikaikala murenyo na ba ministre, tukikala nabo wakanipatia parole ya kubaongelea, alafu niombe tufungule projet. Nikaikala asubuhi ya mzuri, nikaongea dakika chache kama tu 15 minutes hivi, nikamaliza, nikamwambia tusimame tuombe. Nikawaombea, nikamwambia Mungu anabariki projet, inaishia pale. Alafu mhubiri mweko anahubiri saizi kwa kanisa letu alikuwa mmoja wa wale wa ministre Murenyo, akakamata envelope, ni mtoto wangu tu, akanipatia, akaniambia envelope yako hii. Na ni yeye alikuwa ameleta connection ya mimi kwenda pale. Nikakamata ile envelope nikaitia mfuko. Nikamwambia shoferi wakisha gari twende. Tukakuja. Uliza baba, hiyo gari inakuwa mzuri? Zile inakuwa za mzuri. Lakini tukipandisha tena itakuwa mzuri sana. Nikaikala mule muprado, nikasikia mzuri. Ninaenda kunyumba. Nikafika fasi mwe hivi, nikasikia mimi ndio huyu. Mimi ndio huyu. Nikasikia huyu ananiambia asela envelope uko nayo kuko mama Mwenyewe utakutana anasimama pembeni ya lupango ya kanisa yako, ila envelope ni yake. Nikasema, ewe roho ya shetani, kwa uweza na mamlaka niliyo nayo na kufukuza kwa prado yangu, toka nje. Nikasikia si umalize kukemea kisha umbebee azo. Nikangangana, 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 vile tu unanganganaka. Nikangangana, nikasema Baba, hii bahasha bibi yangu alijua kwa nilienda ni kwa dire. Ae tu atasikia tena niliibebea imama. Atajiuliza ile imama na mie tulijuianaga wapi? Mungu nihurumie na mie leo hii bahasha tu niibebe, ya kesho naweza ibebe ile imama, lakini hii ya leo nikasikia so nakaribia pale kwa kunyongea kwako, ambia shoferi ashuke, ujitembeze wewe peke. Nikapigana kwa roho vile vile, kuko mwenye kabisa kwa roho yake Mungu anamuongeleshaka vya kufanya hapa, lakini kwa sababu hayuko kwa agano atangangana tu, kwa sababu ni Mkristo wa maahadi, atangangana tu. Bwana akupe ufunuo leo. Nasema Bwana akupe ufunuo leo. Nikakuja sasa, nilifika mahali nikasema hata siwezi pana sijui, nikafungula envelope nikahesabiwa pa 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 pa, mil shile mil shile mil shile mil shile 50, ile ndio $500. Nikasema $500 nipatie tu mama tu sijui. Nikairudisha pale, nikairudisha pale. Kumbe kuna kitu inaitwa agano. Nilimwambiaga venye utakuwa unataka kwangu uko unaviitisha, na mimi nataka kwako. Angalia mwenzako mwambie tafadhali, ambia mwenzako tafadhali, kama hautaruhusu Mungu aingize mkono yake mumufuko yako, wewe usitie yake. Kwenye agano inaharibikiaga ndio pale, kwa jua hakuna agano bila madhabahu na hakuna madhabahu bila sadaka. Narudia, hakuna agano bila, hakuna agano bila madhabahu na hakuna madhabahu bila. Nikangangana, nilisema mimi ndio huyu. Nikangangana, nikangangana. Sasa nilifika pale kwa kugeuka, nikasikia sembea shoferi ashuke. Kaangalia shoferi wangu, nikamwambia shuka uende kunyumba. Chukua tu pale taksi uende. Nikakanyaga mafuta sasa mimi peke, ninaenda kukanisa. Sasa nilipiga lukumba ya kukanisa hivi. Nikapiga macho barabara hivi. Nikaona hamna hata mtu huyu. Mmoja akasema asante Yesu. Kumbe ulikuwa unanipima tu. Asante Baba. Sasa ninakaribia hivi lupango. Niko na imama inatokezea pale kule kwa barabara, ikavuka na ikasimama pale. Nikasema kama hii jaribu inatokea vileo Mungu wewe. Ya wapi hivi leo? Nikaiangalia tokea ninazaliwa, tokea Adamu alifanya ile dhambi, sijawahi kaona kale kama mama. Kana simama hivi. Na mimi nikakuja nikatafuta ingie hivi. Nikasikia senjo ule pale. Shusha kio, tosha envelope, mupatie na usiingie mkanisa kwa jua haujakuja sasa mubiro. Rudia kwako. Bwana akupatie neema uelewe agano ina gharama, lakini agano ulipa.
Hii hautawahi tawala ukibakia wa maahadi. Bwana kuingize kwa agano. Nasema Bwana kuingize kwa agano. Nasema Bwana kuingize kwa agano. Hii mikono itakuwa inasimama kila siku hapa. Pokea, na unasema anasema pokea, anasema napokea. Kama hauko kwa agano hiyo mikono, hakuna vile utapokea. Ni bongo hiyo. Na ndio mtakuwa mnasema mbona tunaombaga hapa sana? Bageni watakuwa wanakuja wanaconnect na wanaenda. Ndio mnakuwa mnatafuta ule mwenye mahindi alitokaga hapo yuko wapi? Alikuwa mgeni na akaenda. Ule mwenye meli alitoka hapo yuko wapi? Alikuwa mgeni. Ule mwenye alitapikaga siku yuko wapi? Juu ya nini? Mulishindwa kupata ufunuo wa kufanya agano hapa. Nikasimama pale, nikaangalia mama na sura ya soda. Kisha kaingiza mkono mkoti hivi. Katoshe na envelope kwa juu kama nizikate hapo. Hilo nafanyaga sana, eh? Unakuwa na pendo utatoa 20. Tunaelekea isha 2000 francs. Unafika quelque part, unazikata hapo kwanza unité. Unazikata hapo kwanza kulipa ile na ya bunga. Watoto yuko mwagano wanaelewaga hivi vitu. Awachezeaji kwa watapatia Mungu. Awachezeaji mwenye vinawachungaga. Kwa sababu boy ni banyonge lakini waaminifu. Wanatembea na Mungu mwenye nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza, yeye aketie mahali pasiri pa aliye juu ataketi katika bawa ya mwenye nguvu. Na huyo ndiye anasema mstari wa pili, huyo ndiye atasema Bwana ndiye kimbilio lake na ngome lake, Mungu wake atakaye mtumaini. Inaendelea tatu inasema maana yeye huniokoa kwa mtego wa muwindaji na katika tauni liharibio. Nne, kwa mkono wake atanifunika, chini ya bawa lake nitapata pumziko. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Heri wamchao Bwana watabarikiwa. Inaendelea tano, hatutaogopa hofu la usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani. Nani? Yeye ajuaye kuketi katika mahali pasiri, mahali pa agano. Yeye mwenye ajuaye kuchunga patano yake na Mungu wa madhabahu yake. Kama unanisikia sema amen. Katoa! Nikaangalia yule mama, nikampatia. Sasa nigusa ile envelope hivi. Hakusema hata merci. Anijue akaenda. Sasa alifika mahali ndio akasimama hivi. Kisha akaniambia unajua. Nikamwambia Mungu ni mwaminifu. Na mimi nikasema fio fio. Fio fio fio. Ase Mungu. Akanioni hata. Bibiko mwagano Mungu anawanyang'anyiaga. Nasema bibiko mwagano Mungu anawanyang'anyiaga. Nasema wanakuwa mwagano Mungu anawanyang'anyiaga. Ase Mungu ni mwaminifu. Nikamuuliza nini? Ase nimekuwa maombi ya siku 14. Niko natafuta uso wa Mungu. Nimekuwa mwaminifu kwake. Akaniambia leo asubuhi nikuje nisimame hapa, anatuma malaika wake aniletee majibu ya maombi yangu. Kumbe huwa mama kama malaika ishasirika. Kumbe Mungu anatuma malaika kwa kusirika. Ukiingia kwa agano Mungu akunyang'anyie. Nasema Mungu akunyang'anyie. Walio ndani ya agano pokeeni kwa jina la Yesu. Malaika akawa anaangalia hivi. Kwa sababu Mungu akaona malaika atapiga huyo mama. Akaambia malaika toka, funga kioo ya gari uende sasa. Nikapandisha kioo yangu ya gari, nikageuka.
Nikaenda kunyumba. Nikafika kwangu nikajiuliza, Mungu, mako unaona tu siku hizi napiga hii sensa yangu ndio unanifanya malaika. Mungu anyang'anyie mtu hapa. Nasema Mungu anyang'anyie mtu hapa. Nasema Mungu anyang'anyie mtu hapa. Nasema Mungu akunyang'anyie kwa jina la Yesu. Kuna mtu ameelewa siri hapa? Hey! Nikasikia roho yangu yote inasononeka. Nadhani bibi yangu aliniona naingia kwa nyumba. Nadhani akasema malaika wa mahali hapa vile anafanana. Sheria kule kulikuwa bien. Ulionana na minister fulani? Nilimuona. Ungejua venye Mungu alinifanyia. Kumbe ndio malipo ya agano. Hakujaki kukuuliza tutafanya aje. Mko mkonvasio byako na byake. Problemu inakuwa sasa tuko tunamuitisha vyake. Tunaitisha na sauti ya mkubwa. Sasa anaanza tuitisha sasa vyetu. Pale unakuwa sasa unajua sasa inabidi tukue maangalifu, acha roho na akili. Sasa nyoko unamuitisha unaona Mungu ndio duru, si ndio? Kwa juu yeye akikuitisha unasemaga roho na akili yako na akili. Yule unamuitisha kila siku. Ushaona Mungu sasa ndio duru, yeye ako na akili anapanda pandaka tu. Sasa yeye anakuitisha anasema acha roho na akili. Ingine ni matusi. Kwa sababu unatusi Mungu. Bwana akupe ufunuo leo. Nasema Bwana akupe ufunuo leo. Nasema Bwana akupe ufunuo leo. Agano husimama kwa madhabahu na madhabahu hujulikana kwa sacrifice. Kuko vitu vyenye viwezi nipiganisha juu ya niveau ya sacrifice zangu. Kuko vitu vyenye viwezi nifikia juu ya niveau ya sacrifice yangu. Siko hai leo kwa sababu kuna kwaga dawa za sumu za mzuri Bukavu. Niko hai kwa sababu siwezi kufa na sumu Bukavu. Kuko siku yenye nilirate kuhubiri. Hakuna siku nilirate kuhubiri, bali nipatia sumu mchana na nikahubiri tena kesho asubuhi. Sikuhubiri na nguvu. Sikukuwa na upako. Nilikuwa na maana mwenye anaweza kuwa na sumu. Ile kwa nguvu ya agano. Manake uhai wangu iko yake na vile nabeba na mimi ni vyake. Nikikufa ni aibu yake. Tuko kwa agano. Nikitaka maliza ataniambia Akson, kazi itaishia pale. Lakini kabla hajasema nitasonga na atahakikisha nasimama, kwa sababu siko tu Mkristo wa ahadi, natembea na agano. Kuna sacrifices zinafanyaka na anazijua. Kuna vitu namwekeshaga. Haleluya. Unamwekeshaga nini? Kuna mahali kuna Mkristo mwenye na haki ya kuja kushika mchungaji mkono, anamwambia baba, kama Mungu wako alifanyia hapa, mimi sitoki hapa. Na baba anamwangalia anasema huyu ana haki. Luka 7, Biblia inasema wale wazee wa sinagogi wakamkujia Yesu wakamwambia, huyu mtu ana haki ya muujiza. Yesu akawauliza juu ya nini? Akasema huyu anaipenda taifa letu na ametujengea sinagogi, ana haki ya muujiza. Manake Yesu hauna kwa kukwepea, upende usipende, huyu moyo utamfanyia. Watu walio kwa agano huwa hawaitishi, huwa wananyang'anya. Bwana afungue mtu hapa macho ya kiroho. Nasema Bwana apatie mtu hapa ufunuo. Nasema Bwana apatie mtu hapa ufunuo. Kama unanisikia sema haleluya.
$500 unafaa bien. Nikatulia pale. Nikwambia bibi yangu akuya niulize, mbona ukivene ukitoka mamisio mimi ndio nafungula mabahasha zako lote kwaye. Comptable kwa jiuliza leo manager biko ai alete bahasha mai. Kumbe walinitosha kwa manager, walinifaa malaika. Ninalala hivi nikasikia banakia niita aseme uko na mgeni. Nikamwambia mgeni kwa wapi? Akaniambia anaingia mbiro. Nikamwambia ninakuya. Nani? Nikamwambia mheshimiwa. Akasema ah. Nikakuja pole pole nikiingia. Kuingia mbiro yangu, mheshimiwa anasema mchungaji, sitakaa. Nilikuja tu kukuambia pole. Pardon. Nikamwambia nini? Wakati yenye tulikuaga niliguza kwa mfuko nikatoa bahasha. Lakini bahasha yenye nilitosha ilikuwa yangu na familia yangu ya shukurani kuona ulikubali kuja kutufungulia ile project. Lakini bahasha ya gouvernement nilisahau kukupatia. Nikamwambia unaweza rudia tena? Iko sahihi vimoya. Sivielewa. Ndio nikaanza elewa Mungu alituma malaika wake. Nikaanza vielewa. Mimi nakuwa malaika. Ndio nikaanza ona mabawa tu ndo sina. Mungu wa agano ni Mungu wa kazi. Bwana apatie mtu ufunuo hapa. Nasema Bwana apatie mtu ufunuo hapa. Nasema Bwana afungue kanisa ya Sinai. Majibu ya mahitaji itajibiwa watu wakielewa siri ya agano. Mpaka nipiga envelope yangu mbele ya macho yake. Nikaifungua. Nikamhesabia. Nikamhesabia. 5000 papa. 5000 yenye haitoka tango difra. Nikamhesabia. Siko nasema 5000 francs. $5000. Haitoka tango difra. Nikamhesabia mzuri. Nikauliza Mungu, kuko ingine mama? Hakuna ingine yenye na bebea 5000 baniletee 50,000. Kama 500 ilizala 5000, maana 5000 tazala. Bwana akupe ufunuo wewe. Nasema Bwana akupe ufunuo wewe. Nasema Mungu akupe ufunuo wewe. Nasema Mungu akupe ufunuo. Nasema upokee ufunuo kwa jina la Yesu.
Simama tu kwa miguu. Sema Baba, asante kwa asubuhi ya leo. Umenifunulia jambo. Pana ufunuo umeleta kwangu leo. Katika jina la Yesu. Huu ufunuo Bwana ni wangu mimi. Kwa jina la Yesu. Baba, nashukuru kwa ufunuo huu. Umeongea na mimi. Umesema na mimi. Asante Bwana kwa yote umesema na mimi. Nami naipokea. Nami naipokea. Nami naipokea. Nami naipokea. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Dakika tatu shukuru Mungu. Oh, haleluya. Haleluya. Asante Bwana sababu ya siku ya leo. Asante kumtumia mtumishi wako. Asante kumtumia mtumishi wako. Asante kumtumia mtumishi wako. Asante kumtumia mtumishi wako. Asante Bwana kwa ufunuo mkubwa kwa siku ya leo. Umejifunua. Tumesikia ukiongea na kanisa, tumesikia ukisema na sisi, tumesikia ukisema na sisi, tumesikia ukisema na sisi Baba, katika jina la Yesu. Dakika tatu omba, omba. Wewe display na wewe omba. Kuko display mwenyewe kwa hapa. Omba na wewe. Ambia Mungu.
Fungua macho ya watu wako, fungua masikio ya watu wako. E Baba, watu wako wakujue umejifunua. E Baba, watu wako wakujue, watu wako wakuone, watu wako wakuguse. Asante Bwana, sababu ni wa pekee, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Jehova, sababu ni wa ajabu, hakuna atendaye kama vinavyotenda Bwana. Tumekusikia, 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 tumekusikia katikati yetu Baba, umejifunua hapa. Oh, haleluya! Umejifunua hapa Baba, umejifunua hapa Bwana, umejifunua hapa Jehova, umejifunua hapa Baba. Oh, haleluya! Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Utukuzu Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Utukuzu Bwana, utukuzu Jehova. Asante Bwana. Oh, haleluya. Wewe ni wa ajabu. Acha Bwana watu watembee katika agano, wafanye agano na wewe, wajue kufanya agano na wewe, wafundishe watu kujua kufanya agano na wewe, wafundishe watu kujua kufanya agano na wewe, wafundishe watu kujua kufanya agano Baba. Oh, haleluya, haleluya. Wajue kufanya agano na wewe Bwana. Asante Bwana. Oh, haleluya. Asante Bwana. Wajue kufanya kazi na wewe. Oh, haleluya.
Katika jina la Yesu.
Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani.
Uhimidiwe Baba.
Oh, lakini ninaomba Mungu washa moto ndani yangu, washa. Mimi siwezi, mimi peke yangu kushinda mambo ya lakini ninaomba Baba, washa moto ndani yangu. Mimi siwezi, mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, Sema haya maneno. Sema Baba, leo nimepata ufunuo. Nisaidie Baba, niishi neno lako. Niishi neno lako. Na nitembee katika neno lako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Niwezeshe Baba kuishi neno lako. Niwezeshe kuishi neno lako. Sababu Bwana inayonikosea nashindwa kuishi neno lako. Leo, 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 nisaidie Bwana kuishi neno lako. Nisaidie Bwana kutembea katika neno lako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba nisaidie. Dakika mbili, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Haujaomba kitu hata. Wengine iko na heleka. Kama iko na heleka bure bure. Hivi ni kutafuta Mungu. Oh, haleluya. Asante Bwana. Asante Jehova. Oh, haleluya. Nisaidie Bwana kuishi neno lako. Nisaidie kutembea katika agano Baba. Nitembee katika agano, nitembee katika agano. Nisaidie Baba kutembea katika agano. Nitembee katika agano lako. Oh Jehova ni wewe. Bwana wa majeshi ndio. Oh, haleluya. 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 Endelea kusimama tu. Endelea kusimama. Na uwe kimya sababu Roho wa Mungu yuko anasema na watu. Roho wa Mungu yuko anaongea na watu. Uwe kimya tu. Uwe kimya. Na mtu asipige pige sababu kuna watu ambao Mungu anataka wakiriwe kitu sai. Pana watu ambao Mungu anataka wakiriwe kitu sai. Wakiriwe kitu. Haleluya. Haleluya. Amen. Sikiliza tu sababu Roho wa Mungu anaongea na watu. Roho wa Mungu anasema na watu. Roho wa Mungu anazungumza na watu. Roho wa Mungu anazungumza na watu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. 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 Amen. Amen. Kila mtu awe kimya. Kila mtu awe kimya. Kila mtu awe kimya. Kila mtu awe kimya kwanza. Kila mtu awe kimya. Roho manabii utii manabii, roho manabii utii manabii. Kila mtu awe kimya. Roho manabii utii manabii. Kila mtu awe kimya. Oh, haleluya. Kila mtu awe kimya. Oh, haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Mastaki ana kitu ambacho anasikia, anasema Roho wa Mungu iko na anaongea mwenyewe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Mungu ametuma malaika wake hapa, mjumbe wake Pastor.
Tutakata kwa mtandao wetu kidogo.